Huwezi kutunza familia yako,
If you cannot take care of your family, how can you take care of the church of God?
utawezaje kulitunza kanisa la Mungu? Mke wako na watoto wako ndio picha ya utumishi wako.
Your wife and your children is the picture, a blueprint of your ministry.
Mke wako na watoto wako watatutambulisha kwamba wewe ni mchungaji,
Your children and your wife will actually recognize you that you are a pastor.
sio kanisa unalolichunga.
It is not the church that you pastor.
Kanisa ni familia za watu wengine.
A church is other people's families.
Sasa jana nikasema mimi kuna watu nawashangaa, wanakwenda kuhangaika na familia za watu wengine
I said I wonder with some other people,
na wanaacha familia zao zinateketea, na hiyo haiwahusu wala haiwaumizi.
they leave their family, they are busy with other people's family, and it doesn't concern them. It doesn't hurt them.
Sasa tunakosa kuwa na sifa za kichungaji.
We've missed the characteristics of a pastor.
Familia ni jambo la muhimu kabla ya huduma yako,
A family is very essential before ministry.
na tulisema jana uwatunze,
The first thing we said that they need to be taken care of.
uwape mahitaji yao yote, wajisikie vizuri kuwa na baba na mume na mke nyumbani.
You need to provide for them. Let them feel happy to have a father, to have a husband in a home.
Nilisema usije nyumbani kwetu na mambo yako magumu ya kanisani.
We said, don't come to our house with the issues of the church.
Tunajua kanisani wachungaji tunapitia wakati mwingine changamoto kubwa sana za kihuduma.
I know that in the church we are passing through tough situations.
Tulitaka watu watuelewe, lakini hawakutuelewa.
We wanted people to understand us, but they could not understand.
Tulitaka watu tuwaelekeze tunakotaka kwenda, wao wakasema hatuendi, wana mambo yao wenyewe.
We wanted to lead people and they said we do not want to go, we have our own issues.
Kwa hiyo mchungaji kwa kawaida huwa anapata kuchanganyikiwa kidogo kwenye hali hii.
And most of the time the pastor is confused in this state.
Sasa ile hali usiibebe ukaipeleka nyumbani,
Don't carry this state and bring it in your house.
ukaenda kuwatwisha watoto wako mizigo mizito,
And you lord over to your children.
ukaenda kumtwisha mke wako mzigo mzito.
Don't lord over to your wife.
Unajua sisi wanawake tumeomba tuko delicate sana.
We women are a bit delicate.
Yaani tuko watu wa laini, yani tunapenda kukaa kwa amani.
We love being at peace.
Yaani tunapenda vitu, hatupendi kupata mishtuko.
We always want soft landing, soft places.
Tunapenda kukaa kwa amani.
Yeah, we want peaceful environment.
Kuna wakati fulani tulifanya kongamano pale Mwanza.
We did a conference at Mwanza.
Nafikiri Pastor Ongiri alikuwepo kwenye hilo kongamano.
Bishop Ongiri was there in this conference.
Sasa kuna kitu kilitokea pale kibaya sana kwenye kile kongamano.
Something erupted. It was very bad.
Sasa mimi walinificha, hawakuniambia.
They did not tell me, it was hidden to me.
Na katika vitu ambavyo mume wangu anataka kwenye maisha yangu siku zote,
Some of the things that my husband desired from my life all the days, he always desired that I laugh.
anatakaga nicheke, anatakaga niwe na raha.
He always desired that I'm at peace and joyful.
Anajua mimi nikiwa na raha,
He knows that when I am at joy,
anajua siwezi kukwambia kwa sababu hata nikikwambia itakusaidia.
he knows. I cannot tell you because it cannot help you.
Wakakaa pembeni wakaongea.
Then they sat at the corner and talked.
Hataki nijue kile kitu kitanichafua, nitashindwa kuomba, nitashindwa kufanya mambo yangu ya kiroho.
He did not want me to know anything that will cause me not to pray.
Na mimi ni mkono wake wenye nguvu sana.
And I'm his strong hand.
Wakaongea wakamalizana.
They finished talking.
Hata kosa likafanyika.
And the mistake happened.
Pastor Shikunza akatupeleka kunywa juisi ya mojito.
Pastor Skunza took us to take some juice.
Tukaenda pale Mwanza town kwenye hoteli moja kubwa sana.
Mwanza town, in a very big hotel.
Ananiambia mimi ni mtu wa